Waheshimiwa wabunge, jambo lingine nilikuwa nimesema kwamba wabunge wawili waliokuwa wanachangia siku ya Ijumaa iliyopita kwenye bajeti ya sekta ya mali asili na utalii, nilikuwa nimetoa maelekezo. Kwa hiyo leo ndio nitoe taarifa ya kile ambacho nilikuwa nimekiagiza na pia maamuzi ambayo nimeyafanya. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 3 Juni 2022 wakati wa mjadala wa hoja ya Waziri wa Maliasili na Utalii, nilitoa maelekezo kwa wabunge wawili kuleta uthibitisho juu ya masuala walioyasema wakati wakichangia hoja kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuleta uthibitisho wa watu waliouawa na kujeruhiwa katika jimbo la Tarime Vijijini kutokana na uwepo wa hifadhi ya Serengeti. Pili, Mheshimiwa Philipo Agustino Mulugo kuwasilisha orodha ya wahanga wa vifo, uharibifu wa mazao na ulemavu dhidi ya tembo, simba na mamba katika jimbo la Songwe kutoka mwaka 2016 mpaka 2022. Waheshimiwa wabunge, napenda kuwajulisha kuwa wabunge husika ambao ni Mheshimiwa Mwita Waitara na Mheshimiwa Philip Mulugo walitii maelekezo ya kiti na wote waliweza kuleta kwangu mawasilisho yao kufikia siku ya Jumanne tarehe 8 Juni 2022. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea mawasilisho yaliyoletwa kwangu na kuyafanyia uchambuzi, nimebaini kwamba walichowasilisha ni yale yale malalamiko ya wananchi walioyasema wakati wakichangia hoja bungeni, kwa maana ya kwamba yale malalamiko walioyaleta hawajaleta uthibitisho. Kwa upande wa Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, amewasilisha majina ya wananchi na kuambatisha picha mbalimbali za wananchi hao zikionekana kuwa na athari mbalimbali ikiwemo ulemavu wa miguu, alama za vidonda na kuashiria kwamba wananchi husika wamepata athari hizo kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika hifadhi ya Serengeti ikiwemo kupigwa. Huu si ushahidi wa kuonesha madhara haya yanatokana na hifadhi ama yanatokana na shughuli za askari wanyamapori. Mheshimiwa Philipo Agustino Mulugo amewasilisha orodha ya wananchi 87 anaodai kwamba wamepata madhara mbalimbali ikiwemo vifo na kuharibiwa mazao yao na wanyamapori bila kutoa ushahidi wa wazi wa namna gani wananchi hao waliathiriwa na wanyama hao. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba hakuna uthibitisho wa wazi uliowasilishwa, ni wazi kwamba moja ya majukumu ya kikatiba ya bunge hili ni kwamba hiki ni chombo cha wananchi chenye kazi ya kupokea malalamiko yao kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia kwa wawakilishi wa wananchi ambao ni wabunge ambao huwasilisha malalamiko hayo bungeni ili serikali iyafanyie kazi. Kwa kuzingatia muktadha wa malalamiko hayo na athari zake kwa wananchi, na kwa kuwa bunge halina uwezo wa kuthibitisha kuwa matukio hayo ya vifo na athari zilizotajwa zinatokana na uwepo wa wanyamapori au hifadhi katika maeneo yao ama yamesababishwa na askari wa wanyamapori, nimeona ni vema niwasilishe swala hili serikalini ili serikali kwa kutumia vyombo vyake mbalimbali ifanyie kazi malalamiko haya na ifanye uchunguzi wa kutosha na kwa wakati mwafaka ndani ya miezi 3 bunge lipate taarifa juu ya uhalisia wa jambo hili.